Mmoja tangu kufunguliwa kwa soko la samaki Kasanga ambalo linapatikana katika mwambao wa Ziwa Tanganyika, na huku changamoto kubwa hivi sasa ikitajwa kuwa ni maji ya Ziwa Tanganyika kuzingira maeneo hayo.
Serikali mwenyewe ni mkubwa, ila ningeomba serikali yani iongeze miundombinu ya kujaza kifusi, yani mwe hata afadhali ule wa kusema watu watakitoka huko wakija hapa wanaangalia.
Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali mvua zitakapoisha watupatie mawe na kifusi, wajaze mawe na kifusi ili ionekane hapa pana muinuko, ili mwakani.
Afisa tarafa ya Kasanga Andrew Ngindo amesema wamesitisha shughuli za biashara kwenye soko hilo kwa muda wakati akisubiri maji kupungua, huku mkuu wa wilaya hiyo Juliet Binyura akitaja sababu za kujaa maji kwenye maeneo hayo.
Kuamuru kama serikali kwamba wananchi hawa kwa muda warudi kule walikokuwepo mwanzo, ili waendelee kufanya biashara zao mahali salama, lakini pia panapofikika na wateja wao. Sasa nini cha kufanya? Serikali baada ya kupata changamoto hii ambayo imejitokeza, serikali inasubiri kwanza mvua hizi zipungue au ziishe, na zikishaisha basi serikali sasa ina kazi kubwa sana ya kutengeneza miundombinu ambayo imeharibika na
Limejaa sana. Hata yale maeneo ambayo yalikuwa maji hayafiki sasa hivi yamejaa sana, hasa soko letu la Kasanga maji yamejaa, na watu wananchi tena hawezi kupeleka biashara pale ya samaki kwa sababu pale wanaingia kwa kutumia boti.